Mtazamaji wa KTV TZ Online, hiki ni kisa kilichozua vuta nikuvute ya aina yake kwa takriban miezi 7 na ushee sasa. Uionayo mbele ni nyumba namba 2886A iliyopo Kikwajuni mjini Unguja. Vuta nikuvute iliyotokea ni baina ya waliokuwa wapangaji na wakazi katika nyumba hii kugombea umiliki. Kilichojiri sasa ndicho kinachofurahisha na kusikitisha kwa upande mwingine, kwani nyumba hii kumbe ni mali ya kamisheni ya wakfu na mali ya amana, ambao wamekuja na uamuzi wa kuifunga kabisa nyumba hii na kutoa fursa kwa mtu yeyote atakayehitaji kuishi katika nyumba hiyo, basi awe na ridhaa ya wamiliki hao. Unahitaji kujua ni kwa nini? Hebu sikia.
Na before nilikuwa naishi humu ndani nikatolewa.
Nani alikutoa?
Ya walionitoa au waliokuwa wao wametolewa sasa hivi ndani ya hii nyumba, kwa sababu wameniambia nyumba yao wamepewa na Waarabu na wao ndo wamekabidhiwa na wana stakabadhi zote, na hilo jambo lilikuwa halina ukweli.
Sababu za kukutoa?
Ikabidi mimi nikaanza kufuatilia prosesi zote. Katika kufuatilia kwangu, wakati wao ndo wapo wanaishi, kwa hiyo nikashindikana kupata nyumba, ulibaki mlango, ndo nikaamua nifuatilie mlango, nianze kupanga mlango. Na wao wenyewe wakfu wakanambia kama unataka kitu chochote katika eneo lile lipo chini yetu, fata process. Ikabidi mimi nikaandika barua. Baada ya kuandika barua nikapeleka kule, wakanipa barua zikatoka kwa sheha, warudi kwa sheha, nikarejesha kule. Baadaye wakanirejeshea barua yangu, nikatoka nayo barua, akaniambia nije kwa sheha kugonga muhuri ili kwa ajili ya kuandaa mkataba. Baadaye niliporudi barua kwa sheha, nikaenda zangu kule, wakanipa mkataba.
Hii ulioshika ni nini?
Huu ni mkataba ambao wao wamenipa. Huu ni mkataba wao wa wakfu, na hizi hapa ni risiti zangu ambazo naendelea kulipa mpaka sasa hivi katika mlango. Mpaka sasa hivi mimi ni mmiliki halali wa ule mlango pale.
Hii nyumba ambayo iko nyuma yangu hapa ni nyumba mali ya wakfu na ya kamisheni ya wakfu na mali ya amana. Kwa mujibu wa barua ambayo nimeletewa mimi, kwamba wameniletea barua kwamba wanakuja kuifunga nyumba yao ambayo anayekaa mtu humu ndani kwamba anakaa bila kulipa kodi. Kwa hiyo hilo ndo waliokuja kulifanya, na mimi nikawapa ushirikiano, tukaja pamoja wakafanya zoezi hilo, wakawataka hao watu wanaokaa ndani ya nyumba hii watoe vitu, lakini wamegoma kutoa vitu. Baada ya kugoma kutoa vitu, wale watu wa wakfu wakaamua kuwatoa nje na kuifunga nyumba hiyo, na vitu vimo ndani, hakikutoka kitu hata kimoja.
Kupigwa kufuli kwa nyumba hii kumefanya familia iliyokuwa ikiishi katika nyumba hiyo kukosa sehemu ya kuishi hadi sasa. Kulikoni? Jamal Mohamed Njate ni mpangaji wa muda mrefu katika nyumba hii, aliambia KTV.
Kwanza kabisa share wa hapa ili eneo, muona bwana alivyopata ushare, ina maana kumbukumbu sinabidi azipate kwa yule share wa kwanza. Umeona yeye alichokuja akazungumza kwamba mimi hawa siwatambui na wahame. Kuna kipindi cha nyuma alisema kwamba humu ndani wanafugwa wabakaji, sijui wavuta bangi, sijui nini. Yani kazungumza maneno ambayo taflani hayapo kabisa kwenye vile vitu. Umeona bwana. Nikajaribu kufuatilia wakfu wanavyohitaji. Nimwambia jamani, kama kuna tatizo lolote naombeni kwamba mimi nyumba nimewekwa, waandikiwe barua wale wahusika. Umeona bwana, ili waje wajue nini kinachofanyika. Umeona bwana, na wahusika nao nikiwaambia kwamba jamani, mnahitajika huku, na wakfu wanasema kwamba sisi tunachohitaji kwamba kama wanatuhitaji watuandikie barua, kwa sababu mizunguko yote ya mahakama kaka kafuatilia marehemu. Umeona bwana. Sasa na hapa diwani hasa yeye ndio yupo kipaumbele sana kuhusu habari ya hili swala la hili nyumba. Umeona bwana, na nia na madhumuni hana jingine zaidi ya kusema kwamba mimi nihame kutokana na yeye humu ndani alikuwa anaishi katika watu ambao walikuwa wamehamishwa na yeye yumo. Kwa hiyo ni moja anasema kwamba yeye ni kisasi kimoja wapo.
Sio hayo tu, mtazamaji wa KTV TZ Online, kutajwa kwa mheshimiwa diwani wa wadi ya Kikwajuni kuhusika katika mzozo huu kumenifanya nimtafute.
Wakazi wangu wote ambao wanaofika na matatizo hunijia mie mwenyewe. Mimi unavyoniona hapa kwa mara si mara moja si mara mbili.
Na nafikiri katika masuala ya maisha, binadamu yoyote anapotaka kuishi anataka kukaa sehemu nzuri ili kwamba akae ajiendeleze na maisha yake. Lakini in case kwamba mimi ni mtu ambaye wa serikali ya mtaa, sasa leo nakuta watu ambao tayari hawataki ushirikiano na mimi. Kwa hivyo mimi siwezi kuwauliza kitu chochote isipokuwa nitatumia utaratibu. Na nchi yetu ndio ina maana kila wakati tunapigia amani, amani, amani. Sasa ukiwa hutaki amani, basi sheria itachukua mkondo wake.
Endelea kufuatilia matangazo yetu kupitia KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.